Hello 2025, salamu zikufikie wewe unayetutazama hivi sasa, kuwa tupo Kahawa Gerezani Club. Ripoti za mwaka 2025 mwezi ukiwa ni wa kwanza tarehe ya 3 zinatokea hapa Kahawa Gerezani Club, akiwa ameketi Mzee Juma Mtoro pamoja na Rashidi Kubwa. Sasa tunafahamu ni ungo ya kimataifa hivi sasa. Kinachofuata au michezo inayokwenda kurindima katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni dhidi ya Young Africans kwa TP Englebert Tout Puissant Mazembe, ambao wao tayari wameshawasili kwa ajili ya kukabiliana na wapinzani wao siku ya hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vivyo hivyo pia Simba Sports wao wameshafika ardhi ya Tunisia ambako wamemfuata CS Sfaxien kwa ajili ya mchezo wao wa marejeano, wao wakiwa katika uwanja wa ugenini, lakini advantage moja kubwa ni kuwa mchezo hautokuwa na mashabiki. Vipi itakavyokuwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa? Hivyo kupata tathmini ya timu zote mbili ambazo ni wawakilishi klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tuanze na yule mdogo kisha tufuatie na mkubwa ambaye anawakilisha kwa upande wa klabu bingwa. Juma Mtoro, hali yako ikoje? Mwaka umeuonaje? Umeamkaje?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametufikisha tena 2025 kutoka kwenye 2024. Mambo sio mabaya sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mambo sio mabaya.
Ebana, Simba Sports imeuaga mwaka 2024 na kuingia 25 wakiwa Tunisia kwa kibarua ambacho kitafuata tarehe 5. Niambie namna ambavyo unatazama kikosi chako, unatazama mchezo wa mwisho Simba Sports kumalizana nao, lakini vipi unavyotazama sasa kwa upande wa michuano ya shirikisho?
Kikosi cha Simba Sports Club kiko Tunisia kwa ajili ya kazi moja. Kazi tuliyokwendea sisi pale ni kwenda kuchukua pointi. Aidha ziwe pointi 3 ama la, ikishindikana basi tuondoke na alama moja. Kwa sababu gani unapokuambia hivi? Kutokana na mizania iliyokuwepo kwenye kundi letu kwamba tumefungana pale pointi. Kwa hiyo kwamba hakuna mchezo wa kupoteza kwa hiki kipindi tunachoelekea kuelekea kwenye robo. Umeona bana? Si kwa hiyo pale ndio maana tumefika mapema kuelewa mazingira ya pale na mambo mengine, au vipi bwana? Ukiangalia mchezo tunaokuendea kesho kutwa sio mchezo mwepesi mwepesi kusema kama labda watu wanapochukulia kwamba wale jamaa kwa sababu kuna advantage ambayo imetokea wakacheza bila washabiki na baadhi ya wachezaji wao kikosi cha kwanza kufungiwa kutokana na vurumai zilizotokea walizofanya nyuma huko. Sisi hizo hatuchokiangalia hicho. Sisi tunachokiangalia ni kitu kimoja. Ndani ya dakika 90 ni nini kilichotupeleka pale, tunahakikisha kwamba tunatoka na alama. Aidha ziwe 3 kama nilivyotangulia kusema, au aidha tuondoke na alama moja. Tukija hapa tunakuja kumaliza mechi yetu moja ya hapa, tunapata bravo, basi tunajua nini kinachoendelea katika hatua inayofuatia.
Dakika 90 za uwanja wa Benjamin Mkapa hazikuwa rahisi. Dakika za jioni sana zinaipa Simba Sports ya alama 3 ambazo walisalia nazo hapa nyumbani. Vipi itakavyokuwa katika ardhi ya wao wakiwa nyumbani kwao? Uwepo wa kutokuwepo kwa mashabiki kama ulivyozungumza na hao wachezaji ambao umesema hapo wamefungiwa, unaweza tukaipa Simba faida kiasi gani za kuokota hizo alama 3 katika uwanja wa ugenini?
Faida ambayo sisi tunategemea kuipata pale kutoka uwanja wa ugenini pale Tunisia, kuna faida kama 2 ama 3 kutokana kwanza tatu kwa wastani. Ya kwanza hiyo advantage ya kutokuwa na mashabiki, kwa sababu mashabiki wa kaskazini wanajulikana fujo zao na vurumai zao. Umeona bana. La pili, advantage ya baadhi ya wachezaji katika kikosi cha kwanza kusimamishwa. Advantage ya tatu ni kwamba wale watakuja na panic ya kucheza. Umeona, watakuja kutaka kuonyesha kwamba ni nini wanataka kukifanya ili waridhishe mashabiki wao katika mechi zingine zote walizopoteza. Kwa hiyo nasema hiyo kwamba sio mchezo mzuri. Watakapokuja na panic, sisi tutatumia advantage ile ile. Watu wataprocess mpira, wataweka kati, watawafunga. Yaani mapema tu wale watafungwa. Kwa sababu lazima hawatakuja hivi kinyonge, watakuja kwa haraka. Na ukiangalia CS Sfaxien wale sio timu ndogo kama watu wanavyoiangalia. Ninasema labda ni mwaka huu tu, labda tuseme kama wamepotea step au labda hawakuchanga karata zao vizuri. Kwa sababu kuna miaka miwili mitatu ya nyuma iliyokwisha, wale jamaa walishawahi kuchukua kombe la shirikisho zaidi ya mara 2. Umeona, na zaidi ya mara 3. Lakini hii mara mbili, mara tatu, hii mara mbili walichukua back to back. Walichukua mwaka huu na mwaka uliofuatia. Umeona? Kwa hiyo sio timu ndogo ya kuibeza kutokana na matokeo ya mwaka huu yaliyotokea. Bado ni wazoefu wa mashindano yale, bado wanajua nini wanachokifanya, isipokuwa labda upepo mbaya uliwapitia. Kwa hiyo sisi hatuingii na hicho kitu. Sisi tunaingia ni kama bado timu bora. Ina maana kwamba hatutawadharau, tutaingia kwa kuwaheshimu, Ukiangalia kwamba wako ardhi ya nyumbani pamoja na kuwa kuna advantage ya kutokuwa na mashabiki na nini, lakini tunahakikisha kwamba vijana wetu washakuwa tayari, watapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 ama tunaondoka na alama moja. Tukija huku tunakuja kumaliza shughuli zilizobakia huku.
Mechi tatu hakuwepo uwanjani Elie Mpanzu, na mara kadhaa mlikuwa mkizungumza kutamani kuiona nafasi yake hususan kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Vibali vyake vyote vimekamilika kwa 100%. Ameungana na kikosi au amesafiri na kikosi kutoka hapa kuelekea Tunisia. Niambie, kama mwalimu akipata nafasi ya kumpanga kwenye kikosi chake, nini ambacho atakwenda kukibadilisha kwenye mchezo ukiurejelea mchezo uliopita ambapo yeye hakuwepo kwenye uwanja?
Kama mwalimu itampendeza kama akianza na Elie Mpanzu katika nafasi anayocheza, kwa sababu sisi tulikuwa tuna changamoto kidogo ya uharaka wa kupata magoli pale safu ya mbele, kwa maana kwamba Elie Mpanzu ni mtu wa spidi, kama atacheza Kibu pembeni naye atakuwa ni mtu wa spidi. Kwa hiyo kutakuwa na urahisi, watu watakuwa pale namba 9 na namba 10 watakuwa na urahisi fulani wa kuweza kupachika mabao kwa urahisi, kwa sababu kama watacheza mpira ule wa haraka na nini, kwa sababu Elie Mpanzu ameonekana katika mechi mbili alizocheza za ligi, ukiangalia kwamba kuna kitu ambacho ameisaidia timu. Nadhani kwamba hata sisi huku mbele tunapoelekea, kwa sababu ndio kugumu zaidi, tulitegemea msaada mkubwa ambao kutoka kwake, na kweli kuna kitu ambacho amekionyesha kitaleta changamoto kwenye timu yetu. Nadhani hautakuwa mpira mbaya, nadhani mpira utakuwa mzuri tu, kutokana kwamba timu kwanza imejiandaa, imejipanga, wachezaji wako vizuri kisaikolojia na wanajua nini walichokipata pale ardhi ya Tunisia. Ni hivyo yani kwamba sidhani, labda tuachie tu dakika 90 matokeo ya mpira, lakini sisi tumejipanga vizuri tu kuondoka na alama.
Kuna swali linafuata linahusiana na dirisha hili dogo la usajili. Acha nizungumze kwanza na mzee Musa Achia, twende kwa Mkapa. Hali yako iko vipi kaka?
Nashukuru.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Mambo yanakwendaje za mwaka mpya?
Mambo mazuri kabisa. Mwaka mpya fresh.
Uliahidi umma huu kwamba mwaka utakapomalizika utakuwa nafasi ya kwanza
Sasa hivi tunaenda kimataifa. Hiyo ligi imesimama bwana.
eh? Yaani narejelea kile ulichokizungumza sasa, ninataka nikuulize tukiendea huko kwenye anga la kimataifa.
Niulize Mazembe kesho anakufa ngapi?
Yaani nakuuliza hapa, tunaanzia hapa kwamba bana, utabiri wako umegoma au ni nini ambacho kimeshindikana wewe kumaliza mwaka ukiwa nafasi ya kwanza?
Niulize kesho Yanga anacheza na nani?
Inajulikana Yanga na TP Mazembe kama nilivyoanza kwenye ufunguzi hapa nilizungumza.
Bwana Jafet, kesho sisi tunacheza na TP Mazembe. Kwanza kabla ya yote.
Tanzania nzima inafahamu hili.
Tanzania nzima inafahamu.
Inafahamu hili.
Kuna wengine hawajui kesho tunacheza na nani. Kama hawajakata tiketi, tiketi zipo Jangwani, zipo Taifa pale, wanauza tiketi 3,000, 20,000, 30,000 na 15,000. Kwa hiyo wanayanga wote kesho ni fainali
Hiyo ya TP Mazembe.
ya TP Mazembe.
Kila mmoja anahitaji kupata matokeo ya alama tatu ili kujitengenezea nafasi walau ya kurejesha matumaini ya yeye kuiona hatua ya robo fainali. Kwa namna ambavyo mnajitazama na mkitazama wapinzani wenu, ugumu nadhani utakuwa wapi zaidi kupata matokeo ya alama tatu kutoka kwa TP Englebert Mazembe, ukirejelea mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1?
Sisi kesho hatuna ugumu wa kupata matokeo. Mazembe yenda atapata ugumu wa kupata matokeo kwa Yanga. Kwa sababu Mazembe hajawahi kufunga Yanga, lakini Yanga amepiga nje ndani.
Kwa nini Mazembe hajawahi
Hajawahi kumfunga Yanga Mazembe.
kwenye rekodi za Mazembe kucheza na Young Africans tunasema hajawahi kumfunga,
Kwenye mashindano ya kimataifa hajawahi kumfunga.
ila alimfunga kwenye mashindano gani?
Tangia mimi na kuangalia tulivyocheza sisi, tulivyocheza kwenye makundi, tumepasua zote mbili, nje ndani. Tumeenda huku tumepata sare kwake.
Kwa hiyo wewe kwa rekodi zako sasa, maana kwa mujibu wa takwimu zako unaona kabisa Mazembe anakufa kesho uwanja wa Benjamin Mkapa. Hizo ni rekodi zako.
Kesho atakufa uwanja Mkapa.
Nini?
Sisi Yanga kesho hatutaki maneno yoyote ya mtu yoyote kumsikiliza. Sisi tunachokitaka dakika 90, Mazembe kafa, tuna pointi 4, tunaenda Odman.
Niambie nini ambacho kimebadilika kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kinakupa hali kinakupa nguvu ya kuzungumza kwamba kesho namna ambavyo mtauendea mchezo kuna matokeo ya alama tatu.
Gusa, achia, twende kwao.
Yaani hicho tu ndo kinatosheleza.
Yani achia gusa twende kwao. Yani maana yangu nini? Yani mechi za kimataifa ambazo tumecheza na Oldman ya kwanza, tukacheza Warabuni ya pili, tukacheza ya Mazembe ya Lubumbashi.
Lubumbashi.
Mwenyewe umeona matokeo jinsi yanavyokwenda, jinsi wachezaji wanaenda na struggle, lakini sasa hivi Yanga amerudi kwenye kiwango chake kile cha awali kabisa unachokijua wewe, cha mtu anapigwa 5 4, imerudi kama kawaida. Wachezaji wangu ambao walikuwa majeruhi asilimia 99.9 wote wapo. Umemwona Diarra yupo sawa. Kwa hiyo mimi mwalimu yeye ndiye atakayemaliza mchezo pale, kuchanga karata zake vizuri, basi vitu vingine vitakuja tu.
Hivyo vingine automatically
Automatically. Sasa unaweza kumfundisha Pacome kupiga pasi au Pacome funga au mwambie Aziz Ki nini nataka ufunge goli? Hapana. Yaani wale ni watu ambao wamezaliwa wanajua mpira.
ni jukumu lao na yanawezekana.
Kumlao. Sio yanawezekana, litawezekana.
Yaani hiyo ni lazima.
Litawezekana.